Mungu wetu twakuabudu, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, milele na milele na unadumu. Nikiziangalia mbingu, ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana na visivyoonekana. Nani kama wewe Mungu wangu, haulinganishwi na chochote. Niwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Come on choir, unastahili Yesu kuabudiwa.
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Unastahili Yesu kusujudiwa.
Unastahili Yesu kusujudiwa.
Unastahili.
Unastahili.
Inua tena sauti, mwabudu Bwana, unastahili kuabudiwa.
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Yesu unastahili kuinuliwa.
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Bwana Yesu unastahili kusujudiwa.
Unastahili Yesu kusujudiwa.
Unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kupewa sifa, unastahili Yesu kuinuliwa juu sana, unastahili Yesu kuinuliwa juu sana, unastahili Yesu kupewa sifa, unastahili, unastahili, unastahili Yesu.
Hakika Mungu wetu anastahili kupewa sifa, heshima na utukufu. Tunampa yeye makofi kwa Yesu, tumshangilie Bwana kwa makofi, tumshangilie kwa sababu yeye Bwana ni mkuu sana. Haleluya. Ni siku nyingine tena tumekusanyika hapa ni kwa neema zake na rehema zake Mungu. Hakika tumeuona mkono wa Bwana. Mtazamaji, nikukaribishe sana. Hii ni Tumwimbie Bwana ndani ya TBC 1. Nikukaribishe sana sana sana. Lakini kabla ya kuendelea, tupate sala fupi halafu tutaendelea. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Hakika wewe ni mkuu sana. Tunaendelea kuona mkono wako, tunaendelea kuziona neema zako, tunaendelea kuona fadhili zako za ajabu. Bwana, umeona ni vema, umetupa kibali, tumekusanyika hapa leo. Yesu, ninawabariki vijana wako Jehova, ninambariki na mtazamaji anayetutazama wakati huu. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Mtazamaji, nikukaribishe sana kama nilivyokuambia awali, hii Tumwimbie Bwana, hii ni Tumwimbie Bwana. Leo tumekusanyika hapa watoto wako, niko na timu nzuri kabisa, vijana wazuri wa FPCT, the Free Pentecostal Church of Tanzania, FPCT, wanaitwa The Heart of Praise, wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna amani? Hebu mpigieni Bwana makofi na shangwe. Mtazamaji, tuko hapa leo kutoka jijini Dar es Salaam. Leo tuko hapa jijini Dodoma, jiji kuu. Tuko na vijana hawa The Heart of Praise, kama nilivyokuambia, wako hapa kanisa la FPCT Chamwino, linapatikana Area A karibu na City Secondary School, na leo wako hapa kumwimbia Bwana, kulitukuza jina lake, na kuna wimbo ambao nitawapa nafasi wataenda kuhudumia. Wewe mtazamaji unaitazama, naamini utaenda kubarikiwa, naamini utaenda kubarikiwa zaidi na kuiona neema yake Bwana katika maisha yako. Haleluya.
Bwana Yesu anajua tunayoyapitia, anatujua sisi kuliko vile ambavyo tunajijua. Tukamtukuze Bwana kwa wimbo huu, tukamwambie tumekuja mbele zako sio kueleza shida zetu, ila tumekuja kukusifu, kukushukuru na kukuabudu. Haleluya. Hey. Bwana wewe wajua ninayoyapitia, wanijua mimi kuliko nijijuavyo. Nimekuja mbele zako sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru. Bwana wewe wajua ninayoyapitia, wanijua mimi kuliko nijijuavyo. Nimekuja mbele zako sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru. Bwana wewe
Bwana wewe wajua ninayoyapitia,
wanijua,
wanijua mimi kuliko nijijuavyo.
nimekuja
Nimekuja mbele zako sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru.
Bwana wewe,
Bwana wewe wajua
Shukuru. Hatujaja kueleza matatizo yetu, hatujaja kueleza shida zetu, ila Bwana tunakusifu na kukushukuru, huku imani zetu zikiwa kwako. Kama hujafanya leo, tuna hakika na wewe utafanya kesho. Haleluya! Bwana wewe
Bwana wewe wajua ninayoyapitia,
wanijua mimi
wanijua mimi kuliko nijijuavyo.
nimekuja
Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru.
Bwana wewe,
Bwana wewe wajua ninayoyapitia,
wanijua mimi
wanijua mimi kuliko nijijuavyo.
nimekuja
Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru.
Bwana pokea,
Bwana pokea sifa hizi na uzipe kibali, ziwe manukato.
na uzipe kibali, ziwe Bwana pokea,
Bwana pokea sifa hizi na uzipe kibali, ziwe manukato.
na uzipe kibali, ziwe Bwana pokea,
Bwana pokea sifa hizi na uzipe kibali, ziwe manukato.
na uzipe kibali, ziwe Nimekuja,
Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru.
Nimekuja,
Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru.
Bwana pokea,
Bwana pokea sifa hizi na uzipe kibali, ziwe manukato.
na uzipe kibali, ziwe Yesu pokea,
Bwana pokea sifa hizi na uzipe kibali, ziwe manukato.
na uzipe kibali, ziwe Nimekuja mbele
Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru.
Nimekuja,
Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru.
Music, Yesu, tunainua jina lako. Tumekuja kukusifu na kukushukuru. Bwana pokea,
Bwana pokea sifa hizi na uzipe kibali, ziwe manukato.
na uzipe kibali, ziwe Bwana pokea,
Bwana pokea sifa hizi na uzipe kibali, ziwe manukato.
na uzipe kibali, ziwe Bwana pokea,
Bwana pokea sifa hizi na uzipe kibali, ziwe manukato.
na uzipe ziwe Bwana pokea,
Bwana pokea sifa hizi na uzipe kibali, ziwe manukato.
na uzipe kibali, ziwe
Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru.
bali Oh, nimekuja
Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, Na uzipe kibali, ziwe manukato.
Ziwe manukato, Bwana pokea
Bwana pokea
sifa hizi
sifa hizi, na uzipe kibali,
ziwe
ziwe manukato.
Nimekuja,
Nimekuja mbele zako, sikueleza shida zangu, bali kukusifu na kukushukuru.
Haleluya, haleluya! Mpigie Bwana makofi na shangwe, mpigie. Ndiye unaweza kuendelea kumpigia, unaweza kuongeza tena na tena, unaweza kuongeza tena na tena. Mtazamaji, nimegundua jambo moja. Unaweza ukaenda kumwabudu Mungu lakini ukawa unaeleza shida zako tu bila kutukuza au bila kumwambia Bwana ninakushukuru, kumpa Mungu asante. Lakini kitu nilichogundua siku ya leo ni kwamba unapoenda mbele za Mungu usieleze tu shida zako, usieleze tu matatizo yako, bali unaweza kumwimbia Bwana na kumshukuru kwa matendo ambayo anaendelea kufanya katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Mtazamaji, kwa wakati mwingine tena ninaamini umeburudika, umefurahia, naamini umebarikiwa tena na utaendelea kubarikiwa tena na tena. Kwa wakati huu niko na kiongozi, nitaenda kumuita kiongozi wa timu hii The Heart of Praise. Kuna machache ambayo tutaenda kuzungumza naye siku ya leo na utaenda kuwafahamu vizuri wenyewe ni kina nani, wanaitwa kina nani, japo nimesema wanaitwa The Heart of Praise, yawezekana walikuwa kuna jina jingine. Utawafahamu kiundani zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ninakusalimia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haya, unaweza ukajitambulisha mtazamaji anayekutazama wakati huu aweze kukufahamu wewe ni nani?
Jina langu ni Enoch Abel Mweta na ni katibu wa The Heart of Praise, kundi hili ambalo unaliona mbele yako, lakini pia ni mlezi wa idara ya sifa na muziki hapa kanisani FPCT Chamwino.
Vijana mnamfurahia? Mnamfurahia sana? Kiufupi zaidi, naamini mtazamaji anatamani kujua wapi mmetokea. Timu hii imetoka wapi? Waasisi ni kina nani? Kwa sababu nikitazama hapa ni vijana tu. Sioni wazee hapa, lakini natamani kufahamu wapi mmetoka.
Timu hii ilianzishwa miaka mingi, nadhani 2002, kanisa lilipokuwa linaendelea kukua, kukaanzishwa vikundi mbalimbali vya uimbaji, na mojawapo kilikuwa ni kikundi cha kusifu na kuabudu hapa kanisani kwetu. Wakati huo hakikuwa na jina kama hivi tunavyoliita sasa hivi, lakini walikuwa wakimtumikia Mungu. Wapo wazee ambao pengine huwaoni hapa walitumika na kundi hili. Wapo wengine wametangulia mbinguni na walitumika pia na kundi hili. Kwa hiyo ni kundi la muda mrefu, tangu 2002 mpaka leo kama miaka 20 iliyopita, kundi hili lilikuwa limeanzishwa. Lakini rasmi 2021 ndipo ambapo tuliamua sasa kundi hili kulipa jina la The Heart of Praise, moyo wa sifa. Tunatamani tuwe watu wa kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu. Mioyo yetu imejawa sifa, mioyo yetu imejawa upendo kwa Mungu. Kwa hiyo letu kubwa zaidi ni sifa, The Heart of Praise.
The Heart of Praise, moyo wa sifa. Na naona kweli vijana kuna moyo wa kumtukuza Bwana. Mungu awabariki sana. Natamani kufahamu mipango ya timu hii kwa sababu kwa sasa tunaona kuna timu nyingi za kusifu na kuabudu duniani kote, hata hapa Tanzania, hapa jijini Dodoma, kuna timu nyingi ambazo zinaendelea kumtukuza Bwana na tunaziona ziko mbali. Je, nyie mna malengo gani au mipango yenu ni ipi?
Tuna mipango mingi mizuri, lakini yote kwa utukufu wa Mungu. Na kuanzia 2021, 22 na sasa 23 tumekuwa tukiwaza na kupanga na kufanya live recording.
Na tulishawahi kufanya pia live recording mwaka uliopita, na mpango mwaka huu hasa mkubwa ni kufanikisha tukio la kurekodi ibada yetu live. Tunaandaa mpaka sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya ibada kubwa sana ya kumsifu na kumwabudu Mungu, ambapo tuliona hata hapa kanisani hapata tutosha. Kwa hiyo tumeomba eneo lingine panaitwa Chinangali Park, kwa wale walioko Dodoma wanapafahamu. Tunatamani kuwa na tukio kubwa pale la kuwaongoza watu katika kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini pia tuwe na kumbukumbu la hilo tukio. Tumekuwa tukitembelea makanisa mbalimbali na mialiko mbalimbali ambayo tunapata. Kwa hiyo ni ndani pia ya malengo yetu kuwafikia watu kwa kupitia kusifu na kuabudu, kuwaongoza watu kumwendea Mungu kwa njia ya kusifu na kuabudu. Hasa hilo ndio lengo kubwa la timu hii. Lakini pia tuna malengo mengine ya kuongeza vipato na uchumi wa kundi ili tuweze kujitegemea. Tuna malengo ya kuwa na vyombo vizuri vya muziki ili tuweze kumtumikia Mungu kwa vyombo vya kisasa kabisa vya muziki. Dodoma ni jiji na tunatamani pia timu yetu ikae kisasa, kijiji jiji. Tuwe na vyombo vizuri vya muziki vya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa uchache hayo ni malengo yetu kama The Heart of Praise.
Nikushukuru sana kwa hichi kifupi ambacho tumeongea hapa, lakini niwaambie au niwatie moyo tu kwamba endeleeni kupambana, endeleeni kumtukuza Mungu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, tunapoelekea kupata chakula cha kiroho, neno la uzima, Praise Team, The Heart of Praise wanaenda kutupatia wimbo wa tenzi nambari 67, Bwana Uliyewaita. Karibuni.
Basi tutamwimbia Bwana wimbo huu wa tenzi namba 67, beti wa kwanza na wa mwisho, Bwana uliyewaita. Bwana uliye waita watakatifu wako. Sema wawe mitume,
Wawe mitume, wachunga walishe kundi lako.
Sema tena, Bwana uliyewaita.
Bwana uliye waita watakatifu wako,
Waita wawe
wawe mitume wachunga walishe kundi lako.
mitume, wachunga sema wanyonge
Wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa
na wenye hofu wa mashu na wapole
wapole wa kunena wasiwe kunyama.
wa kunena wa sema wanyonge
Wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa
na wenye hofu wa mashujaa na wapole pole
wapole wa kunena wasiwe kunyama.
wasiwe astahilie hapana kutamka
Mtazamaji, kwa wakati huu tutaenda kusikiliza neno la leo, chakula cha kiroho kutoka kwa Pastor Freddy Msungu. Ndiye ataenda kutulisha chakula cha kiroho siku ya leo.
Hello, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Pastor Freddy Msungu. Siku ya leo nimekuja tena kwa ajili yako kwa neno kwa dakika chache. Ninaamini Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 39 ndipo mahali ambapo natamani niongee jambo dogo na wewe siku ya leo. Biblia inasema siku ile palipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakaacha mkutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Naomba nishike kuanzia hapo. Anasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji, naye mwenyewe alikuwapo katika shelti amelala juu ya mto. Nao naomba nishike vizuri, wakati dhoruba kuu, Biblia inasema imetokea, mawimbi yameanza kupiga, chombo kimejaa maji. Katikati ya hayo mambo yote kuna mtu alikuwa amelala usingizi. Akasema naye mwenyewe alikuwa katika shelti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia. Akaamka akakemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Biblia inasema upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Siku ya leo natamani nishie ujumbe mfupi na wewe ambao nimeupa kichwa kinasema tuvuke mpaka ng'ambo. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35 utaona mahali, ukisoma kuanzia juu utaona Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake, na Biblia inasema ghafla akawaambia, twendeni tuingie katika chombo tuvuke mpaka ng'ambo. Now, jambo la msingi ambalo natamani ulishike hapa, Biblia inasema mara tu walipoingia kwenye ile safari ya kwenda ng'ambo ya pili, walipoanza kuvuka, walipoingia kwenye chombo, Biblia inasema dhoruba kubwa ikainuka, na ile dhoruba ilipoinuka ikaanza kukipiga chombo. Sasa natamani uelewe jambo ambalo litakusaidia sana. Wakati Yesu alipokuwa anawaambia wavuke mpaka ng'ambo, maana yake alikuwa anawapeleka sehemu ya hatima, alikuwa anawapeleka sehemu ya destination. Maana yake destiny yao kwa wakati huo ilikuwa ni kwenda ng'ambo ya pili, kwa sababu kule ng'ambo kulikuwa kuna jambo wanalolifuata. Wakati nasoma hapa nikashangaa sana, wakati wao wanapiga kelele, Biblia inasema yeye alikuwa amelala usingizi. Kwa nini alikuwa amelala usingizi? Kwa sababu yeye ndiye ambaye alisema katika neno lake ya kwamba tuvuke mpaka ng'ambo. Na kama ambavyo tunafahamu, neno lake ni sheria. Neno la Mungu, neno la Yesu Kristo ni sheria. Chochote anachokisema huwa kinakuwa. Kwa hiyo wakati wale watu wengine wanahangaika ya kwamba tunataka kuangamia, yeye alilala usingizi kwa sababu alikuwa ana uhakika. Niliwaambia tuvuke mpaka ng'ambo, sikuwaambia kwamba tukae twendeni tukaangamie baharini. Natamani nimtie moyo mtu mmoja anayenisikiliza hivi sasa ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye amekupa hicho alichokupa, yeye aliyekianzisha amekileta kwenye maisha yako ili akikamilishe. Haijalishi umepitia dhoruba kubwa kiasi gani, Mungu alikupa hiyo huduma, Mungu alikupa hiyo ndoa na familia, Mungu alikupa huo uchumi, hiyo kazi, kwa sababu lengo lake alitaka uvuke ufike ng'ambo. Kwa hiyo dhoruba zinapotokea, majaribu yanapotokea, kukosa kunapotokea, vitu vigumu vinapotokea, usiogope, kwa sababu yeye ana uhakika. Alisema utavuka na utavuka katika jina la Yesu. Najisikia tu kumtia moyo mtu fulani anayenitazama hivi sasa. Now, natamani uelewe jambo moja, ujifunze. Hawa wanafunzi wa Bwana Yesu walipokuwa na Yesu, Yesu ndiye aliyewapa safari. Yeye ndiye aliyewaambia wavuke mpaka ng'ambo. Na alipowaambia wavuke mpaka ng'ambo, walipoona dhoruba kubwa imesimama kinyume nao, imesimama juu yao, walitakiwa kukumbuka ya kwamba yupo ambaye ameianzisha safari hii. Na jambo hili natamani ulishike, litakusaidia sana kwenye maisha yako. Mara zote unapoona kuna jambo Mungu amekubariki nalo, Mungu amekubariki na kazi nzuri, Mungu amekubariki na familia nzuri, Mungu amekubariki na huduma, Mungu amekubariki na kitu chochote, na katika kubarikiwa na Mungu ukaona kuna wakati vita inainuka, dhoruba inainuka juu yako. Kama wanadamu huwa tunamsema, tunasema pambana na hali yako, lakini ngoja nikwambie, hakuna mtu Mungu amemuumba ajipambanie na hali yake.
Kila mtu ameumbwa apambaniwe na Bwana. Wakati unapoona vile vitu vimeinuka, badala ya kusimama na kupambana na hali yako na kujipambania mwenyewe, kumbuka yupo aliyeianzisha hiyo safari. Niko hapa, nataka niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo, na nitulize huo upepo na hiyo bahari iliyoko mbele yako, bahari ya mahusiano, bahari ya kiuchumi, bahari ya maisha ya kiroho, bahari ya kimasomo, destiny, hatima ambayo Mungu amekuweka. Unaona kuna vitu ambavyo vimesimama kama upepo unaokuchafua usivuke mpaka ng'ambo. Mungu amekuita sio uangamie jangwani, amekuita uvuke mpaka ng'ambo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya huyu mtazamaji wa TBC ambaye ananiangalia hivi sasa. Ninamuombea katika jina la mamlaka la Yesu Kristo ya kwamba wewe ndio Mungu uliyeanzisha kazi njema ndani yake. Na tazama, wako wanaonitazama hivi sasa ambao wamepita kwenye vipindi vigumu mbalimbali, wamepita kwenye bahari nzito, na ninawaombea kwa jina la Yesu, huo upepo unaofanya fujo kwenye maisha yako, unaotishia usalama wako, ukazimame na ukatulie, kukawe na shwari kuu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na nimekubariki, na hivyo ndivyo itakuwa. Amen, amen. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Pastor Fred Msungu hapa, nimefurahi kuwa na wewe katika jina la Yesu. Amen.
Mtazamaji, neno ni chakula cha milele, na kwa wakati huu timu hii ya The Heart of Praise wanaenda kuimba wimbo unaosema ni salama. Naamini wimbo huu utakuwa salama katika maisha yako. Karibuni sana.
Ni salama, ni salama, Vigelegele kwa Yesu.
Hara mahoro, hara mahoro mumutima wanje. Naweza mkanitafsiria? Hara mahoro.
Yes, hiyo ni kwa lugha ya Kiha ikimaanisha vile vile ni salama moyoni mwangu. Mumutima wanje, maana yake moyoni mwangu. Hara mahoro ni salama, ni salama, ni salama.
Amina. Mtazamaji na timu nzima, hebu semeni hara mahoro. Hara mahoro. Mnaweza ukarudia tena? Hara mahoro. Ni salama moyoni mwangu. Naamini ni salama kwako mtazamaji ambaye unatutazama wakati huu. Lakini kwa wakati huu tutaenda kupata makala fupi kutoka kwa mwimbaji mkongwe kidogo ambaye kwa sasa anajulikana Afrika kwa ujumla, anaitwa Christina Shusho.
Napenda nione ukinitendea, napenda nione ukinibariki, napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nione ukiniponya, napenda nione ukinifariji, napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako Bwana mimi napenda. Napenda nione ukinitendea, napenda nione ukini...
Christina Shusho ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili anayeheshimika sana. Anatokea nchini Tanzania na nyimbo zake zinapendwa sana nchini humo na nchi zingine barani Afrika. Mwanamuziki huyu ana uwezo mkubwa sana wa kuandika nyimbo za Injili, na kwa kweli ukisikiliza nyimbo zake utakubaliana na mimi kwamba uwezo wake ni mkubwa sana.
Nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu mimi nang'ara. Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima.
Sauti ya mwanadada huyu haiwezi kufananishwa na yeyote yule, kwani iko kivyake na ni sauti ya kuvutia mno. Mwanamuziki huyu mkongwe wa nyimbo za Injili ambaye ni maarufu pia, alizaliwa Novemba 24 mwaka 1978 mkoani Kigoma, ambapo asili yake ni Mbembe.
Ero, kaa ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Ero, kaa ndani, pamoja nawe nitashinda. Ero, kaa ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Ero, kaa ndani, pamoja nawe nitashinda.
Christina Shusho amezaliwa na kukua katika malezi mazuri ya dini ya Kikristo huko mkoani Kigoma. Licha ya kukuzwa kama Mkristo, alipotimiza umri wa miaka 15 alikubali kuokoka na mpaka leo hajarudi nyuma. Christina Shusho ni mke na mama wa watoto watatu.
wavulana wawili na msichana mmoja. Mumewe ni mhubiri walieoana muda mfupi baada ya mwanamuziki huyo kumaliza shule ya upili jijini Dar es Salaam. Christina Shusho ni mwanamitindo na designer wa mavazi. Alianza kama mfanya usafi kanisani. Katika kazi yake ya usafishaji wa kanisa, alifanikiwa kujiunga na kwaya kanisani hapo. Ndipo alipotumia kipaji chake cha kusifu na kuabudu kwa kuanza kurekodi muziki wake mwenyewe.
Wakati ni huu wa kubarikiwa. Zamu ni yangu sasa kupokea. Nimechoshwa na shida za dunia, napokea kwako baraka yangu Baba, napokea kwako, napokea kwako afya yangu Baba, napokea kwako.
Alianza kurekodi albamu yake ya kwanza ikienda kwa jina la Kitu Gani Kinitenge na Upendo wa Bwana, ambayo ilimfanya ajiamini katika kuimba. Albamu iliyofuata ni Unikumbuke na Nipe Macho Nione, ambayo imejulikana sana Afrika Mashariki. Hakuna mafanikio bila changamoto, lakini Shusho anasema kuwa unapokutana na changamoto usikubali kila mmoja akajua ni nini unapitia. Ili uweze kutimiza ndoto zako na kufikia malengo unayoyataka, inakupasa kupambana kwa bidii. Na jambo la msingi, Christina Shusho anasema Mungu ni kila kitu.
Napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako, napokea, napokea kwako, mimi napokea, napokea kwako, leo napokea, napokea kwako, kwako napokea, napokea kwako, mimi napokea, napokea kwako, oh napokea, napokea kwako, oh napokea, napokea kwako, mimi napokea, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Yesu, napokea kwako.
Mtazamaji, tumetoka kutazama historia ya Christina Shusho, wapi ametoka, amepitia changamoto gani mpaka amefika hivi leo. Anajulikana na watu wengi sana na anawabariki watu wengi kupitia nyimbo zake za Injili. Mtazamaji, ya kale ni dhahabu, na tunaenda kuimba wimbo wa kale wa kwake ambao unasema mtetezi wangu anaishi. Na mimi Brightness Makumbi nitaenda kukuongozea wimbo huo. Unaweza ukamchezea Bwana namna hii. Haleluya! Amen.
Mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwenye miti anaitwa mti wa uzima. Mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwenye maji anaitwa maji yaliyo hai. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wetu, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi wetu, mtetezi wangu yu hai. Tuimbe.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo.
Mtetezi wangu yu hai.
Wangu yu hai.
Mtetezi,
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo.
Mtetezi wangu yu hai.
Wangu yu hai.
Mtetezi,
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo.
Mtetezi wangu yu hai.
Mtetezi Wangu yu hai.
Hallelujah. Aha, aha. Twende tena, twende. Aha. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Tuimbe.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo.
Mtetezi wangu yu hai.
Mtetezi Wangu yu hai.
Mtetezi,
Mtetezi wangu Yesu anaishi
mtetezi wangu yu hai. Mtetezi, mtetezi anaishi ndani yetu.
Mtetezi wangu Wangu yu hai.
Mtetezi,
Mtetezi wangu Yesu anaishi
anaishi leo.
Mtetezi Wangu yu hai.
Anaishi leo. Mtetezi,
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo.
mtetezi, mtetezi,
Mtetezi wangu yu hai.
mtetezi,
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo.
Mtetezi wangu yu hai.
Wangu yu hai.
Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukaongeza tena na tena makofi kwa Yesu. Unaweza kushangilia tena na tena, tena na tena, usichoke tena na tena. Haleluya. Mtazamaji, mtetezi wetu yu hai leo, kesho na baadaye. Yawezekana unapitia changamoto mbalimbali, unapitia hali mbaya ya kiuchumi, unapitia magonjwa. Hakikisha unamtumainia Bwana na unajua kwamba yeye ni mtetezi wa maisha yetu. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi tokea pale tulipoanza na timu hii nzuri kabisa ya The Heart of Praise kutokea hapa jijini Dodoma. Ndo tunahitimisha namna hiyo. Niwashukuru sana timu nzuri na ya kipekee kabisa hapa jijini Dodoma. Mnafanya vizuri, kazi yenu ni njema sana. Lakini ukitaka kuwapata timu hii utaenda kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini YouTube utawapata kwa FPCT Chamwino Dodoma mjini. Ukienda pale ukiandika hivyo basi utawapata. Lakini yawezekana mtazamaji umependa timu hii na unatamani kujiunga nao. Nambari ya kujiunga ni 0736636337, 0736636337. Unaweza ukampigia katibu niliyeongea naye hapo awali, basi atakuambia nini cha kufanya ili uweze kujiunga na timu hii. Violet Mbaruku kutokea Dar es Salaam, asante sana.
Kazi yako ni njema sana. Mimi ni Brightness Makumbi, niko hapa jijini Dodoma na mimi niko kwenye hii timu. Unakaribishwa. Asante na kwa heri.